Wasikilizaji wa Red Pro Media, hii ni wakati mwingine sana ambao tumekutana huku tukiwa tunajadiliana mambo ambayo yanaendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na kweli saizi ni maumivu makubwa sana kwa kile ambacho kinaendelea Uvira, kwa sababu taarifa tulizonazo ni kundi la M23 saizi limeshateka mji wa Uvira na wanajeshi wa FARDC pamoja na wazalendo wamekimbia mji. Hakuna mapigano ambayo yaliripotiwa kutokea zaidi ya kwamba waliingia mji wakakuta mji upo empty, hamna kitu. Kwa hiyo kwenye simu tunaye mzee Amsi Wilonja. Mzee wangu, za asubuhi hapo ulipo.
Yes, sio nzuri sana lakini bado niko salama, niko salama.
Naam. Yes. Poleni sana kwa kile ambacho kimetokea Uvira.
Kwangu si kipya.
Okay, si kipya.
Ndiyo. Hapana.
Katika maana gani?
Kilichotokea Uvira, kwanza nimesikia ukitahadharisha wasikilizaji kwamba mji wa Uvira umetekwa. Mji wa Uvira hujatekwa, hapana. Mji unatekwa pale panapokuwa mapambano,
Yes.
alafu baada ya mapambano watu wale ambao wamedhibiti, wameshinda hayo mapambano, wameteka mji. Mji wa Uvira hukutekwa, hapakuwa na mapambano yoyote. Kwa hiyo kwangu si kipya kwamba kuna cha kushangaza.
Kwa hiyo mji wa Uvira umekamatwa au umeachiwa?
Hapana, umeachiwa.
Okay. Umeachiwa mikononi mwa M23.
Wameacha tu na kuachwa kwake. Oh, twende tu kwenye mambo ya kawaida. Ngoja nikuambie tu taarifa yote ni kwamba kuingia kwa M23 Uvira si jambo la kushangaza, ni matokeo ya saini Accord de Washington.
Okay. Okay.
Ndio basi, sababu hakuna haja ya kwamba M23, najua yeyote ambaye ni wa asili ya Kinyarwanda sasa hivi anafurahia,
Au niseme kwa Wanyarwanda wote wanafurahia.
Wanyarwanda wote wanafurahia bo, na wanafurahia wakijigamba kwamba tuliwaambia sie. Bo, wako kama wako wanataka kuleta kejeli kwa wale ambao walikuwa wamedhibiti mji, hasa kwa upande wa wazalendo, lakini ukweli ni kwamba mji wa Uvira haujatekwa, mji wa Uvira umeachiwa tu, ndo vile, na sababu ni matokeo ya Accord ya Washington.
Yes.
Hiyo ndiyo siasa na ndo vile ilivyo.
Matokeo ambayo unamaanisha kwamba matokeo ambayo ilitakiwa iwe hivi, kwamba kile ndicho walichoenda kusainiana kwamba unatakiwa uachie M23 wachukue mji wa Uvira.
Okay, cha kwanza nitake nionyeshe kwamba pamoja na kwamba M23 Wanyarwanda wameingia Uvira, lakini niko tu na taarifa fupi tu yenye niko nataka nitoe.
Yes. Naam.
Wazalendo sio wazalendo wa Tshisekedi.
Okay.
Walioingia, waliosaini, walioingia nani Washington ni Wanyarwanda, walioingia Washington ni Tshisekedi, sio wazalendo. Wazalendo sio wazalendo wa Tshisekedi, wazalendo ni wazalendo wa nchi. Saini zilizowekwa Washington ni saini za Rwanda na Tshisekedi, na hayo ndio matokeo ya zile saini. Kwa hiyo sidhani kama kuna sababu ya wakongomani halisi kushituka. Tusishtuke, tusipanic, na hakuna sababu ya sisi kupanic. Tukumbuke maneno magumu na ya kutia moyo ambayo mzee alituachia, na sio tu mzee Laurent Kabila pamoja na Lumumba walituachia hii maneno, vita hivi ni virefu.
Mzee Laurent Kabila. Naam.
Aliyosema hayo ni mzee Laurent Kabila kwamba vita hivi ni virefu, lakini pia bwana Lumumba alituambia historia ya Kongo lazima iandikwe na wakongomani wenyewe.
Kwa hiyo maneno hayo yasikutoke moyoni. Kwa Wakongomani, kila Mkongomani halisi, maneno hayo yasimtoke moyoni. Historia ya Kongo inatakiwa iandikwe na itaandikwa na Wakongomani wenyewe. Haitaandikiwa na Washington, haitaandikiwa na Doha, haitaandikiwa na pengine, itaandikwa na Mkongomani mwenyewe.
Wazalendo sio wa Tshisekedi, eh? Wazalendo sio wazalendo wa Tshisekedi. Ndicho ambacho nimekizungumza hapa. Tumekuwa tukiona kwamba vita inahitaji pesa, vita inahitaji experience, eh? Inawezekana wazalendo experience wanayo, lakini tunapozungumzia swala la pesa hatuwezi kulinganisha na pesa alionayo Kagame, na tumejionea waziwazi kwamba kuna linalosema kwamba kuna pesa imetumika sana Uvira, mpaka viongozi wengi sana wa M23 wameamua kuachia mji wa Uvira kwa sababu ya hongo ambayo imekuwa imetumika pale. Kwa hiyo tunaendelea kuona jinsi gani kwamba pesa sasa hizi ina nguvu nyingi ambayo inafanya kazi. Yaani inaweza ikawapatia watu wachache haki na ikaacha hata watu wengi ambao wanalilia nao pia haki, ikawaacha wao, ikapendelea watu wadogo. Wazalendo wanapokuwa kwenye hali ya kusema kwamba wao sio watu wa Tshisekedi, ni katika maana ya kwamba wao bado watatakiwa kupambana, na kama watatakiwa kupambana, nguvu wataitoa wapi?
Okay. Kila mzalendo, kila Mkongomani halisi, nadhani hilo sio tishio tena kwetu. Ni kweli kwamba pesa, wakati mwingine naendaka kwenye Biblia inasema kwamba pesa ni ulinzi, na ni kweli kwamba pesa zinatumika katika wakati huu, na walio na pesa ndio walio wengi ambao maadui wa Kongo.
Naam.
Lakini pamoja na pesa zao imepita masiekle, miongo na miongo, hawajafikia lengo lao. Pesa inaweza kuwa, pesa ni ulinzi, lakini palipo mkono wa Mungu na mababu, pesa hazipiti.
Andiko ambalo ulikuwa unazungumzia pale ni Mhubiri sura ya 7 mstari wa 12.
Asanteni sana. Kwa hiyo nataka nimaanishe kwamba hizo hizo pesa zilianza kutumika toka wakati wanataka kumuondoa mzee Mobutu. Zilitumika,
Naam.
hazikuondoa uzalendo. Zilifika, mzee Kabila akaja akakubali kule, walipoingia kwenye Kigali wakaruka, okay, walifanya miezi 4 Fizi, na baada ya wao kupita Fizi walifanya miezi 3 kuenea Kongo mzima tena kwa mguu. Lakini kuivuka tu Kivu ili waimalize Kivu walifanya miezi 4. Kwa hiyo kitu hicho kiwe kinawapatia funzo, na najua kwamba kinawapatia funzo. Wamekuja okay, kutoka Bunagana walikawia kule kidogo, waliposhika Goma, Bukavu haikuenea hata wiki 3. Lakini ili wabomoe Uvira au ili waruhusike Uvira imepita miezi 10.
Okay.
Nadhani hili pia litakuwa funzo la pili. Lakini ninachotaka tu kuambia watu ni kwamba si pesa zinazolinda mji. Sababu tena maandiko inasema hata kama mkikesha kulinda mji, kama Bwana hajaulinda mnakesha bure.
Yes.
Kwa hiyo hawa wazawazawa hawaongozwi na pesa.
Nafikiria wao watakachokifanya sasa hizi ni kutaka kufanya reconciliation na wazalendo, kuwaiteni hivi kwamba waangalie jinsi gani mpatane. Na bado kauli ambayo inakubalika kila mtu ni kwamba ni bora kwenye maongezi kuliko kuendelea kwenye mizozo. Kwa maana vile vile jinsi inaweza ikakuwa ngumu kuwatoa pale, na ndo vile vile pia inaweza kuwa ngumu kuwamiliki wazalendo. Kwa hiyo wanaangalia pia uzito wa tatizo inaenda kwa muda gani. Lakini tukiangalia tukisema kwenye swala la wazalendo wenyewe, tunaposema swala la rushwa ambalo lilihusika, halikuhusika tu kwa FARDC. Inasemekana japo hata na viongozi baadhi ya wazalendo walikubali pia rushwa kutokana na hali, na walikubali kweli. Kwa hiyo huoni kwamba hili swala nalo pia tunaweza kulitarajia kwa viongozi wengine ambao labda bado mioyo yao ni migumu wakashawishiwa kwa kupewa miongo?
Hakuna sababu ya sisi kulaumu mzalendo yoyote mwenye amepokea hiyo hongo yenye imetolewa kule. Kwangu binafsi sina haja ya kumlaumu, sababu hiyo hongo haitoki Kigali.
Naam. Yes. Okay.
Hiyo hongo cha kwanza tuondoe, hakuna M23, batu benye banaitwaka M23 habai habakwake hako, hilo kwanza tutoe.
Yes. Okay.
Kwa hicho nakubaliana na Tshisekedi, hakuna watu benye banaitwaka M23 pakwake,
Mhm.
inakwaka ni Wanyarwanda ndo weko wanafanya chini juu ya kutaka kupata espace Mkongo, lakini Wanyarwanda nabo wamepewa support kutoka kwa wenye nguvu duniani ili kwamba nabo pia wawapatie nini kilicho muhizo espace zenye bataenda kukamata Mkongo. Point barre.
Kwa nini Marekani inaona umuhimu wa kula na kukula na Wanyarwanda kuliko kuendelea kula na Wakongomani, hali ya kwamba sisi tumewaonyesha kwamba tuna utayari kabisa wa kushirikiana pamoja nao?
Sasa kwa aina hizo, kwa jibu liko wazi tuna ni fupi. Wakongomani mko wengi, wakubwa sana, itawagharimu sana. Wanyarwanda ni wachache, wadogo sana, gharama zao ni ndogo na watavipata kwa haraka. Ndio basi, ni strategy ile ile ambayo inafanyika kwa Waarabu. Waarabu ni wengi wenye kuzunguka eneo zenye kuwa mafuta. Israeli ni kidogo. Hatuwezi kudili na nchi yoyote ya Kiarabu, lazima tudili na haka tu connect. Ndio imewekwa pale, connection ya Israel imewekwa pale. Hakuna Israeli pale, hakuna Mwisraeli halisi pale. Ni mambo ambayo imechomekewa ili iweze kucontrol ile region. Jambo lile lile limekuja kuwekwa sawa hapa mu Africa Central, ili Rwanda ni kidogo inaweza kucontrol hiki kinchi kikubwa, tukiweka support sana hapa basi.
Kuna huu msemo ambao umesema kwamba umezoea kuzungumza, nafikiri utaniambia nao mkibembe vizuri, kwamba anayekuzidi nguvu ni mme wa mamako. Kwa Kibembe unasemagaje?
Wita makalani nlumanyoke,
Yes.
na kisha Kiswahili ikaongezea sema mwenye nguvu mpishi.
Mwenye nguvu mpishi. Unafikiri kwamba ndo kauli ambayo sisi tunataka kuitumia tunapodili na Kagame?
Sasa hapo ndo kuna utofauti.
Okay.
Yeah. Sasa hapo ndo kwenye utofauti wa uzalendo na hali ya dunia au akili ya kidunia.
Naam.
Kwa hiyo tutakuja kulinganisha kati ya dunia hii, hizi nguvu ambazo madola makuu inazo na nguvu za Mungu, nani mwenye nguvu?
Okay, we all know Mungu.
Na hiyo ndo faraja ambayo nataka niwaambie, na Wanyarwanda nao waelewe hili, pamoja na nguvu zote ambazo wameshapewa toka miaka na miaka. Walipewa wakati wanaenda kumuondoa Habyarimana Rwanda, walipewa nguvu kutoka hizo madola makuu, na ikaelekea kwamba twende tuigawe Kongo. Lakini je, kweli dola zao, nguvu zao, vifaa ambavyo walileta, je, Viliweza? Kwa hiyo mwenye nguvu mpishi. Itafikia wakati mpaka ikiwa hawatakubali nguvu za Mwenyezi Mungu zilizo katika ule udongo paradiso ambayo ndiko kuliko umbwa vyote, nchi ya Kongo, nao pia watatupisha tu. Itafikia wakati watatupisha tu.
Kwa hiyo mtaishi maisha ya kupishana pishana.
Haiko ya kupishana na kuambia kwamba Mungu atatenda.
Si ndio hivyo? Mungu akitenda atawapatieni na ninyi nguvu. Baada ya pale na ninyi mkipata hiyo nguvu, mtataka
Ameshawahi ametupatia Mungu amewapa wazalendo nguvu miaka na miaka.
wawapishe.
Watu ambao wanapigana hakuna msaada, wamepigana kwa mkuki na wakashinda mabunduki.
Na wao pia wanaamini kwamba Mungu amewapa nguvu, ndio kwa maana amepitia kwa serikali ya Marekani au serikali za Ulaya hizi, na zimewapatia nguvu mpaka leo hii wanatetea haki zao.
Lakini hilo pia lisaidie wasikilizaji wa Red Pro Media kuamini kwamba kumbe hakuna Mungu mmoja.
Yes. Okay.
Uko Mungu mmoja mwenye nguvu, lakini wapo wengi wa Mungu.
Okay.
Katika Kiswahili wengi wetu wanapendaka tuseme tu weko hao ni miungu, kisha wanataka kuwaminimize, yani kuwapunguzia nguvu.
Nguvu.
Lakini ukweli ni kwamba neno la Mungu liko wazi, nasema kwamba wengi wanaabudu miungu yao, ikimaanisha kwamba kila mtu mwenye ule mwenye unaabudu wewe unamkunjia magoti, huyo ndo Mungu wako. Ndio wapo wanaoabudu hao wa Mungu hapa dunia, ambao dunia ya leo iko katika mikono ya huyo Mungu, Mungu mwovu ambaye anawapatia Wanyarwanda nguvu, anapatia Waisraeli nguvu waleo wale wenye kusemekana ndio Waisraeli wale wenye mnajua kwa hii krokia leo aseme ndio Waisraeli ba Netanyahu, ambaye anapatia wengine na wengine na wengine nguvu.
Yes.
Lakini ukweli ni kwamba Mungu mweza wa yote, muumba wa mbingu na nchi, bado anajua nguvu zake ziko wapi, naye huwapatia watu wake nguvu
Naam. Yes.
bila kujali madroni munatuma, bila kujali vifaru munatuma, bila kujali pesa munatuma, bado analinda wale wasio na pesa, wale wasio na drone, na bado wanawashinda vitani. Kwa hiyo
Unapokeaje hivi vicheko vinavyozidi kuendelea na wengine hata wanatutania au labda wanatushambulia waziwazi?
visitishe mkongomani yeyote, visitishe mtu yeyote ambaye ni mzalendo, na
Maana kejeli zimekuwa za waziwazi kabisa aise.
hawatakosa kuzifanya, hawatakosa kuzifanya. Unajua, yeyote ambaye ni wamle nadhani hata wana wa Israeli, historia la kweli la Waisraeli wa kweli walipotaka kuingia Kanaan, kuna vijiji ambavyo baada ya Waisraeli kuteseka walianza kushangilia.
Okay.
Yes. Kwa hiyo lengo hapa tu ni ujumbe mfupi ambao niko nataka nikuonyeshe kwamba kuingia kwa Wanyarwanda Uvira haliko jambo mimi linanishangaza. Hayo ni matokeo yako ya Washington.
Tumzungumzie Tshisekedi kidogo. Si ndivyo mzee wangu?
Okay.
Tumzungumzie Tshisekedi kidogo.
Naam.
Kwa nini Tshisekedi haya mambo anayaacha aende hivi jinsi yanavyoenda?
Kwanza hii ni maoni yangu.
Naam.
Tshisekedi si adui wa Kagame, na siasa mara nyingi hujiandaa kwa njia ambayo itaenda tofauti na fikra za raia ili kwamba wafikie malengo yao. Hiyo ndo siasa.
Okay.
Ya Tshisekedi sio adui wa Kagame,
Na yupo tayari kumpa kile anachokitaka.
ndo utawala, ndo utawala. Yes. Na sasa hivi kinachotokea, imagine, okay, walipofika Bukavu walikuwa wametuambia kwamba mwezi wa 3 wataenda kusherekea Kinshasa. Sasa hivi wako mwezi gani? Mwezi wa 12. Kwa hiyo Nguvu hizi ambazo zimekuja sasa, ile kwamba okay, sasa ndio tunaenda Uvira. Okay, wamepigana na nani Uvira?
Pesa imemwagika.
Watu wa Tshisekedi ndio wale tu wametoka tu, twende twende, mtakuwa kubadilishwa mwe mtoke, alafu mwisha pigana sana, wengine wataingia. Hii ndio kauli iliyotumika Uvira. Mmeshapigana sana, kwa hiyo mtokeni, tunaleta wengine waje wawabadilishe. Umeshaona wapi jeshi linatoka kabla halijaacha jeshi? Lakini kwa nini Tshisekedi atumie hivi leo? Ni matokeo ya Accord de Washington.
Ya, hapo umezungumzia pointi kwa sababu ndio kile ambacho kimesemekana kwamba kuna mabadilishano ya jeshi yaliyofanyika.
Kwa hiyo na wakati hiyo au wanaowachabikia huko na wanaowacheka uwaambie kwamba hatushangazwi navyo. Ile haikukuwa shamba la vita la wazalendo na Rwanda. Hapana, ilikuwa ni ya Tshisekedi na Rwanda, kama kudanganya watu. Lakini pamoja na hiyo wazalendo hawajaenda fasi. Ni wazalendo, watoto wa nchi, na tutabaki kuwa watoto wa nchi.
I say, watu mlowapokea mkawaonesha makazi, leo hii wanawatawala na wanawaongoza vile wanavyotaka. Maumivu sana ise.
Ndio Mungu kaumba Ibilisi, lakini leo Ibilisi ndio adui wa Mungu. Kwa hiyo hivyo havitatushangaza sisi wanadamu.
Okay, neno lako fupi kwa Wakongomani wote kwa kile ambacho kinaendelea saizi, wawe na tumaini gani, lipi watembelee?
Niombe kwamba Wakongomani waelewe kwamba hatuna Kongo mbili, tuna Kongo moja, na unapoipoteza Kongo unabaki mkimbizi miaka yako yote. Kama mimi mwenyewe sasa hivi niko mkimbizi Marekani, hata kama nitakuwa raia wa nini, niko mkimbizi Marekani, ila bado tunabaki na Kongo moja, na hakuna ulimwenguni sehemu nzuri Mungu aliyoiumba kushinda Kongo. Kama ipo wengine wataniambia, lakini haipo.
Na hiyo ndo tatizo. Tatizo ni uzuri wa Kongo, ndio maana unawatesa.
Yes.
Msingetakiwa kuwa wazuri katika ulimwengu.
Okay. Kwa hiyo ninapotaka tu kushauri, hasa nishauri sana, nitie moyo sana ndugu zangu wa Uvira, ni kwamba hatuna adui yeyote mwenye ameingia pale, kwa sababu sasa hivi kilichoingia ni kile kile ambacho AFDL ilituletea na ndo hicho hicho tena ambacho Tshisekedi naye pia anatuletea. Kila mtu asimame kwa zamu yake kwa kile ambacho Mungu ametuwekea, ni kwamba hatutaki kuondolewa kwenye maeneo yetu. Wanavifanya sana kule kwenye maeneo ya Nord Kivu, wameleta mpaka wengine wa kuchinja chinja watu buchiku. Najua kwamba watoto wa kwetu wanaelewa hizo habari vizuri, uzalendo wa kwetu no Sud Kivu banaelewa hivyo vitu vizuri, kutoka kwa Kamama Mubarabara, kutoka kwa Rene Mubarabara, chef d'état major general Amuri William Yakutumba, kukaa kwake kimya si uzembe, hapana, anajua anachokifanya. Kila mtu atulie pa nafasi yake, acheni akoro za Tshisekedi zipite, maisha bado itaendelea.
Wabembe bado wanamtumainia William Yakutumba kwamba ataendelea kuwa mtetezi wao au ni mtetezi wao
Wabembe hawatumainia Amuri wa William Yakutumba.
badala yake.
Wabembe wanategemea Mungu pekee wa kweli pamoja na mababu zao. Kabla ya Yakutumba walikuwepo watu, na baada ya Yakutumba patakuwa watu, na leo Yakutumba iko na watu.
Kwa maana habari ambazo tumezipata kwamba Yakutumba naye pia yupo kati ya wale ambao wamekula rushwa.
Na kama alikula na msapoti, sababu hata kama asingeikula wangefanya hivi hivi.
Okay.
Kwa hiyo kama ameikula, bravo mon general, kula, bakia mwenye udongo wako. Hata kula kisha atakimbia kama hiyo misururu ya abo batu ya Tshisekedi jinsi unaona beko banaenda wapi? Yeye anakula na anaikaa kwabo Fizi, abo banakula banaenda wapi?
Yes.
Yeah. Kwa hiyo akikula, bravo mon general, na kama kuna kuja zingine leta kula kula na batoto yetu, ongezea batoto ya Fizi na ubakie pale pale kama vile ulivyokuja. Basi
Leo mzee wangu nimejitahidi, lakini bado akili yangu haipo sawa kwa sababu ya maumivu ambayo yanatokea Uvira. Yaani hapa nimejikaza, lakini nahisi hata sijakuuliza ipasavyo vile jinsi inavyotakiwa kuwa, na nafikiri ni kutokana na kwamba
kwa nini una maumivu? Una maumivu ya nini?
unajua kuna kitu nilikuwa nakifikiria hapa.
Uvira akukupigwa risasi. Sasa hivi huo ndo tu wako wanaongeza ongeza tu mabomu na nini bo, yani ni zile zile trupe mbili, Wanyarwanda na watu ya Tshisekedi ndio bako wanasumbua tu watu kule. Bazalendo watoto ya mgini beko mgini, hakuna maafa, hakuna vifo. Vifo vimetokezwa na bomu ambazo na wa FARDC na abo Banyarwanda bote ndio beko wanaumiza watu, lakini hakuna mzalendo mwenye amewasumbua tena baada ya kupata nini kenye kimetokea Washington. Okay, fanyeni vyenyu vya Washington, tunabakia jinsi tulivyokuwa. Shida iko hapo. Kwa hiyo hauna haja ya kuumia.
Unajua kinachonivuruga kichwa hapa, nilikuwa na hata makala, kuna makala ambayo tuliandaa jana. Tunaangalia malengo alionayo M23 ni ya kutaka kuifanya Kivu kuwa nchi. Right? Na ndio swali ambalo linajitokeza hapa kwamba wataishije na makabila mengine ambayo si makabila ya Kinyarwanda ambayo yapo Kivu, na ndio tulikuwa tupo wengi. Kwa hiyo nikawa nafikiria jinsi gani kwamba sisi tulikuwa tuwatambui kwamba wao ni Wakongomani, na ndio vile vile na sisi pia wataendelea kututambua sisi kwamba sisi sio watu wa Kivu au watu wa nchi yao Kivu, kama vile jinsi saizi itakavyoanza kuitwa.
Na unadhani kweli watafikia malengo yao? Kwa sababu kinachokuja kugawa nchi sio Wanyarwanda.
Naam.
Kinachokuja kugawa nchi ni wanaotafuta mali iliyo katika hiyo nchi. Okay, ndo swali, je, unadhani kweli watafikia hiyo malengo?
Well, nikiangalia mipango yao haijalishi hata miaka 100 itapita, lakini lengo lao wanataka wafikie kile wanachokitaka.
Okay, na haijalishi hata miaka 100 ipite, Wakongomani watabaki kuzaana kuwa Wakongomani na wazalendo watabaki kuzaana kuwa wazalendo. Walikuwepo toka mbavu moja. Louis Michel,
Naam.
mtoto mwenye alizaliwa katika tarafa la Fizi, ambaye aligeuza vita vya ulimwengu. Walikuwa wakipigana kwa mikataba convention. Bwana, tutaanza kupigana na saa 6 za mchana ndio tutaanza, alafu tutamaliza na saa 10. Okay, sawa, banapatana. Aliyemaliza na kuchange strategy za komba muulimwengu alikuwa mtoto wa kutoka kwenye huo udongo ambao wako wanakuja kuuchokoza. Historia liko wazi, haiko Mnyarwanda, haiko Mjerumani na wala si Marekani, ni mzalendo.
Okay, so lengo lao wanataka wafike kisha na wafike Kalemi, na hakuna kufika Kalemi pasina kupita Fizi. So Fizi mnajipangaje? Mtawachia hivyo hivyo jinsi watu wa Uvira walivyofanya, au ninyi mpo tayari kupambana nao, au nao na ninyi pia mnasubiria mpewe rushwa hivi kwamba mtulie?
Wewe umetoka kusema kwamba tumeshapewa rushwa, umesema kwamba hapa inawezekana na wazalendo pia wameshapewa rushwa Uvira.
Uvira.
Umesema huenda hata
Tunaenda sasa kwenye stage ya Fizi sasa.
umeniambia hata ya Kutumba inawezekana ameshapewa rushwa. Ya Kutumba ni Uvira, ya Kutumba ni Fizi, ya Kutumba ni mzalendo.
Uvira ile achie Uvira na naachia Uvira. Okay, si ndio hivyo?
Unaposema ya Kutumba unasema wazalendo.
Yes, na ambaye alikuwa Uvira. So naye pia amepewa rushwa, achia, akaachia. Anaenda sasa yupo Fizi.
Merci sana. Ndio maana nimesema hongera sana, watampatia ingine rushwa Fizi, tunakula tunawaachia waende.
Oh, na ndio ilikuwa swali langu kwamba mtawaachia waende hivi kwa kuliko muendelee kupigana pigana nao mkaja kuumiza raia bure.
Yeah. Kupigana na nani?
Na M23
Hakuna watu wanaitwa M23. Nimeshakujibia hilo toka zamani.
kwamba hakuna.
Hakuna kundi linaloitwa M23.
Okay, basi kupigana na Wanyarwanda
Yes.
kwamba mtapokea rushwa baadaye mnawapisha wanaendelea na safari.
Hatutoisha kupigana na Wanyarwanda. Watupatie rushwa tutakula, lakini wakija tutapigana.
Baadaye mtawaacha waende. Sasa hapa ndio mtapigana zaidi, mpewe rushwa mle, alafu tena bado mpambane nao.
Hiyo tena nakwambia, hatutoisha kupigana na Wanyarwanda ikiwa kama hawajabadili nia zao mbovu, hatutaisha kupigana nao. Hicho ni kiapo ambacho Mwenyezi Mungu ametupa.
Okay.
Yes.
Sawa mzee wangu, mimi nafikiria leo tuishie hapa.
Asante sana. Ambia Wakongomani kwamba kuna cha ajabu kimepitika Uvira, hakuna, lakini wasijisahau kwa sababu Wanyarwanda hizo ndo hali zao na huo ndo uovu wa Kinyarwanda walionao.
Naam.
Wanaingia ni tuko wazuri, wamekuja ni jeshi nzuri, haina shida. Sasa hivi Goma inalia, Bukavu inalia.
Ya, nilifika Nakivale, nimekutana na wakimbizi wengi sana wakiendelea kuingia pale. Nikawauliza, Nakivale ipo Uganda kwa watazamaji ambao wasikilizaji ambao labda hawaelewi.
Naam.
Ni kambi ya wakimbizi iliyopo Uganda. So Nakivale nilipofika nilikutana na wakimbizi wengi sana wanatoka Goma pamoja na Bukavu. Nikawa nawauliza kwamba kwa nini ninyi mnaendelea kumiminika huku? Wakasema kwamba utawala wa M23 ni utawala mbaya mno ambao unatukandamiza mno, kiasi kwamba kila siku unaishi kwa mateso na kila siku unaishi kwa wasiwasi wa kwamba utakufa muda wowote ule. Na ndio kwa maana watu tunaamua kukimbia.
Hiyo ni hali yao ya kawaida ya Wanyarwanda. Kuna watu wanaishi Rwanda leo hawajiamini, hawezi kukohoa, hawezi kusema kwa sababu wanajua ukisema tu chochote kumuhusu huyu bwana haukeshi.
Yeah, na wamekuwa wakisema waziwazi kwamba utawala wa M23 ni sawasawa na utawala wa Rwanda. Yaani ndio hivyo hivyo jinsi ilivyo. Na hata wenyewe wanaunga M23 mkono, wamesema kwamba ndio utawala ambao watauendeleza, ndio ambao wanautaka.
Yes. Sasa kama huo ndio wanaotaka, na hapo ndo niko nataka nikwambie kwamba vita ambavyo wataleta huku, okay, wanataka waigawe Kivu, sawa, wataigawa Kivu, lakini bado Kivu kuna watu na wazalendo wapo. Hawakuwa wazalendo wa Tshisekedi, ni wazalendo wa nchi ya kutumba kilala leo na amka mwingine,
Ninyi ndio mlikuwa wenye nchi yenu, na mlikuwa mchukulii kama ni maadui au magaidi, lakini saizi tunakoelekea itafika muda ninyi ndio mtaonekana ni magaidi wa nchi.
kama ilivyokuwa kutoka mbali. Hapana, ni asili ya kimungu watu wazuri kuchukuliwa kuwa mabaya katika ulimwengu huu ambao tuko hapa. Nikwambia kwamba yes, sasa hivi ulimwengu uko katika mikono ya yule mwovu. Watawala wanaotawala ulimwengu kuanzia Washington kwenda mpaka katika nchi zingine zote zenye unajua zinaongozwa na yule mwovu. Si mimi nimesema, maandiko imesema.
Yes.
Kwa hiyo wengi wetu najua ni Wakristo, lakini ni Wakristo ambao hawazamirii kuangalia neno la Mungu linasema nini, na wengine wanaongozwa na neno la Mungu ambao sasa hivi limegeuzwa, limetiwa mkono ili kwamba ligeuzwe kuonyesha wale ambao si wa Mungu wawe wa Mungu. Nadhani mazuri kuwa mabaya, mabaya yawe mazuri, iko kwenye andiko la Isaya. Hiyo ndo hali tunaishi amo leo.
Lakini nataka tu nikahakikishie kwamba kuja kwa hao jamaa, ndugu zangu, kusitusumbue, wamefika ndiyo, lakini muwajue na mkumbuke walivyofanya wakati wa RCD. Wanaweka kamba, unapita ungali kwenye mita kama 10 kule, vua viato, unakaribia, wanafungua kinywa na kutemea kamasi. Hivyo ndivyo walivyo.
Wow.
Lakini sisi walifanya hivyo tungali na mikuki mikono. Leo wameshatupatia rushwa, na hiyo hiyo rushwa tutaitumikisha vilivyo.
Yes.
Asanteni sana, tuwe na pumziko njema. Najua siku hizi watu wote high pressure zilikuwa zimepanda.
Na zinaendelea kupanda mpaka saizi.
Tupumzike, hakuna chochote, hazitapanda zaidi, hakuna chochote, ila wakitugusa tutajibu.
Yeah.
Yeah. Hapo namaanisha wakigusa mzalendo tutajibu. Yes.
Sawa mzee wangu, nashukuru sana na kutakia mchana mwema huko.
Tulikuwa kwenye akoro za Washington, tunaruhusu akoro zenu za Washington, mukitugusa tutajibu.
Yeah. Tutajibu.
Yeah.
Sawa, ujumbe umefika.
Haya, asante.
Naam. Ni Mzee Amsi Wilonja ambaye nilikuwa naye kwenye njia ya simu. Amezungumza. Najua saizi kuna vitu vingi ambavyo watu mnapenda kuvisikia na kujua kiundani zaidi, na tunajitahidi kadri iwezekanavyo hivi kwamba tukuletee vyote, pamoja na kwamba tuna maumivu ya kile kinachoendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na sasa sisi ambao tulikuwa tupo upande wa wazalendo, sisi ambao tulikuwa tunaamini na mpaka leo tunaamini kwamba kinachoendelea kufanyika katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo sio kitu sahihi, na tungetamani mabadiliko ambayo sio kama vile jinsi yanavyoendelea namna hii. Lakini ni kama vile unajua wanakwambiaga mtu mwema wakati mwingine unajikuta hauna nguvu. Sisi hatuna nguvu kwa sasa hivi. Tunawishi kwamba kuna vitu vingefanyika tofauti, lakini sivyo jinsi vinavyoenda. Wale wanaoona kwamba wana nguvu zaidi yetu ndo wanafanya kile wanachotaka na hawapo tayari kurudia nyuma.
Mwenyekiti,
Naam.
rekebisha hapo. Rekebisha. Onyesha kwa kuko wale walio na maumivu, lakini Mzee Amsi anawatia moyo kwamba msivunjike moyo.
Naam. Okay.
Hakuna cha kutuumiza, hakuna cha kutuvunja moyo. Mimi nakuhakikishia hakuna cha kutuvunja moyo. As long as uzalendo na wazalendo wapo, hakuna cha kutuvunja moyo.
Okay, hakuna cha kutuvunja moyo.
Rushwa imetumika, wazalendo wamekubaliana navyo, lakini bado uzalendo unabaki pale pale.
Okay, kwa hiyo tena ngoja nipime mara nyingine kwa kuwaaga wasikilizaji, si ndio hivyo? Na unisikilize vizuri hivi kwamba angalia nitapatia saizi. Ni Mzee Amsi Wilonja ambaye tulikuwa naye kwenye simu na mazungumzo yetu yameenda kama vile jinsi umesikia kwamba hali ambayo inaendelea Uvira haifurahishi kila mtu ambaye ana nia njema kwa taifa la Kongo. Lakini ndio ilivyo vile jinsi ilivyo. Wakati mwingine pia mabaya yanapotokea na yanapoendelea kutokea haimaanishi kwamba wale wazuri wamesaulikwa. Kwa hiyo tuendelee kuwa na moyo wa uvumilivu hivi kwamba tuangalie nini kitakachoendelea, lakini pamoja na yote tuendelee kumshukuru Mungu kwa uhai. Kwa yote yule ambao unasikiliza na bado unajiona kwamba upo kwenye uhai, upo salama na afya nzuri, mshukuru Mungu. Na yule ambaye upo kwenye hali ambayo yuko hatari, jiepushe, uwe mbali kidogo kwa kuangalia jinsi gani unaweza ukapigania uhai wako, kwa maana hivi vitu tutapata majibu hapo mbele ya safari. Kwa hiyo asante sana mzee wangu, saizi nimepiga vizuri
Hapana.
Basi okay, wewe basi ndo uage siku ya leo.
Au mimi ndo nifunge kwanza.
Karibu mzee.
Kwa wasikilizaji wote wa Red Pro Media, najua ya kwamba kwa sasa hivi kuna mengi ambayo yanaenda mtandaoni na mengine ambayo yanaenda hata kwenye redio ambazo zimemilikiwa na hawa mabeberu. Lakini ninachotaka kuwaonyesha ni kwamba maneno ya kutoka kwenye wazalendo na maneno ya kutoka kwa nguvu za mababu na Mwenyezi Mungu inaonyesha kwamba hatuna cha kutuofisha, hakuna tulichopoteza. Ikiwa kwamba wameingia, ndiyo, hatujakosa chochote na hatujapoteza chochote. Uzalendo utabaki kuwa uzalendo, mwenye haki atabaki kuwa mwenye haki. Usivunjike moyo, jikaze, endelea katika nia ile ile uliyokuwa nayo ya kupenda nchi yako. Kwa niaba ya Red Pro Media tunawashukuru wote.
Asante sana, sina vya kuongeza zaidi ya kwamba nimeshukuru sana kwa mzee Amsi kwa kile ambacho amekimalizia. Tutakutana tena katika vipindi vinavyokuja. Asante sana.